Matukio ya watu kuchomwa mikuki wakiwa shambani yamekuwa yakijirudia. Mbali na diwani wa kata ya Kaloleni Christopher Parmet aliyewahi kunusurika kifo kwa kuchomwa mkuki akiwa shambani kwake, mkazi mmoja wa kijiji cha Orpoponyi naye amenusurika kifo kwa kuchomwa mkuki akiwa shambani.
Pale Masai wakiwepo wamefungua shamba langu. Walipofungua nikwenda kurudishia ile masanzu. Wakasema acha ng'ombe ichunge choku. Kaambia mnataka kuchunga? Nikaambia haya chungeni shamba hili hapo. Hatimaye kilichofikia ni kunizunguka wakiwa watano. Watatu ndio niliopambana nao. Nakutana na mkuki. Yule mkuki wa kwanza nikaukwepa, wa pili ndio huu niliopiga upushe hivi ndio ukachonga hivi nani kifua.
Diwani wa kata ya Kaloleni Christopher Parmet naye amenusurika kifo kwa kuchomwa mkuki kama anavyoeleza.
Kama huyu amepigwa leo mkuki, mimi nilipigwa wakati naondoa ng'ombe shambani. Wanakula mbazi na watoa shambani na watoa shambani na wasoga kuwapeleka kitongojini, ndio wakajitokeza kwa wingi kuniattack na kunipiga mikuki. Wa vibarua wangu wakapigwa mapanga, wapigwa hengo vichwani, wamepoteza damu nyingi, wamekuja wameshona hospitali ya wilaya, wamebaki na vilema. Ili swala kwa kweli linaumiza sana. Niombe serikali iliangalie swala hili kwa karibu.
Kuzungumza na kamanda wa jeshi la polisi RPC George Katabazi, ambapo amekiri kutokea tukio hilo kisha kuwaonya watu wanaojichukulia sheria mkononi.
Ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2023 hadi majira ya saa 9:30 za jioni, ni kwamba ni katika kijiji kitongoji cha Ngonga na Bilikunya, kijiji cha Kibana. Huyo alijeruhiwa na mtuhumiwa ambaye ni jamii ya wafugaji Masai, na chanzo hasa ya kujeruhiwa kwamba mtuhumiwa alikuwa akiingiza mifugo, akirudishia mifugo kwenye shamba la huyu majeruhi. Wito ni kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mikononi, lakini sisitiza wananchi wazingatie mpango wa matumizi bora ya ardhi ili kuweza kuondoa hii migongano au vurugu ambazo zinaweza zikajitokeza na kusababisha watu kujeruhiwa na pengine inaweza ikapelekea mauaji.
Asante kwa kuitazama OTV.